Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kukufahamisha jinsi gani ya kuunganisha Wi-Fi ya simu yako katika kompyuta yako na kuanza kutumia internet ambayo inapatikana katika simu yako ukiwa ndani ya kompyuta yako. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Just fuata hizi hatua ambazo mimi nitapita. Hapa tayari nipo na simu yangu na kompyuta yangu ili tu kuweza kukufahamisha wewe jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo. So kama unahitaji kutumia internet katika kompyuta yako na unahitaji kuunganisha Wi-Fi ya simu yako ili kuweza kuaccess hiyo internet, basi video hii ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya. Kwa kitu cha mwanzo ni kuja katika simu yako na kuhakikisha umewasha data ya hiyo simu yako ili kuweza kupata hiyo access ya internet. Baada ya kufanya hivyo, utakuja utawasha hotspot hapo hapo katika hiyo simu yako. Kuna Wi-Fi na hotspot. Katika simu tutawasha hotspot. So hapa mimi tayari naiona hapa imeandikwa mobile hotspot, ndio hotspot ya hii simu yangu. Kama wewe yako hutoiona katika hili pazia hapa ambalo linakuja na shortcut mbalimbali, utakuja kuingia katika setting. So ukiingia katika setting, utaingia katika sehemu ambayo imeandikwa connections, utaingia hapo, then utatafuta neno ambalo limeandikwa mobile hotspot and tethering. Ukiingia hapo utakuwa tayari umeshaingia katika mobile hotspot. So utaingia mobile hotspot hapo. Baada ya hapo utakuta kupo off. Cha kufanya wewe click on. So utakliki hapo, utaweza tayari utakuwa umewasha hotspot ya simu yako. Kwa hiyo hata hapa tukiingia katika kompyuta tutakuwa tuna uwezo wa kuipata hii Wi-Fi ya simu yetu hapa. Na ukiangalia katika hapo hapo sehemu ya mobile hotspot utakuta jina la network ya hiyo simu yako na pia utakuta password. Kwa hiyo vitu hivyo vya kuzingatia, jina na hiyo password, kwa sababu tukiingia katika kompyuta tutahitaji kuvitumia hivyo vitu. So baada ya kufanya hivyo kwenye simu utakuwa umemaliza, utakuja katika kompyuta yako. Katika kompyuta kuna kitu kinaitwa taskbar ambacho kinapatikana chini huku ambacho kinashikilia application zako. Hii ndio inaitwa taskbar. So utakuja huku chini kuna icon mbalimbali huku. Kuna icon mojawapo ambayo ni hii ndio ambayo inafanya kazi ya masuala mazima ya internet. Utakliki hapo katika hii icon. Baada ya kukliki litashuka kipazia kama hichi kama unavyokiona hapa, ambapo hapa inasoma Wi-Fi. So ukiangalia ipo turn off, maana yake ipo off sasa hivi Wi-Fi yetu. Ili kuweza kuiwasha utakuja hapa ambapo kumeandikwa Wi-Fi, utakliki hapa. Ukikliki hapa ita change hii rangi ya hichi kibox, itakuwa rangi blue, ikimaanisha kuwa tayari umeshaiwasha hiyo Wi-Fi ya kompyuta yako. Kumbuka kwenye simu tuliwasha hotspot, kwenye kompyuta tutawasha Wi-Fi. Kwa hiyo baada ya kuwasha hii Wi-Fi, Wi-Fi zote ambazo zipo katika hiyo sehemu iliyopo zitakuja zitasoma hapa. Mimi sasa hivi sehemu hii iliyokuwepo inasoma hii Wi-Fi ya simu yangu tu hapa, lakini kama kuna Wi-Fi nyingine zitasoma hapa. So zingatia jina ya hiyo Wi-Fi ambayo unahitaji. Mimi Wi-Fi ambayo nahitaji ni hii Galaxy A50. So hii ndio Wi-Fi ya simu yangu. So nitakliki hapa. Baada ya kuclick itashuka kibox kama hichi ambacho kinasomeka hivi, kuna connect automatically, hapa kuna tick. Una uwezo wa kutick ili mara pili usiweze ku connect, usipite hatua hizi tena. Ukiwasha tu mobile hotspot yako na ukiwasha Wi-Fi yako katika kompyuta, basi iweze kujiconnect automatically kwa kuweka tiki hapa. Kama huhitaji iweze kujiconnect automatically, utaondoa hii tiki hapa, then utakuja katika hichi kibox ambacho kinasomeka connect, utakliki hapo, utasubiria iweze kuconnect. So utaletewa sehemu ya kutia password katika hiyo kompyuta yako baada ya kuconnect pale katika kile sehemu iliyoandikwa connect. Utaletewa sehemu ya kutia password, na password ndio hii ambayo tumeiona huku katika setting yetu ya mobile hotspot katika simu yetu ambayo ni 1234567 8. So nitachukua hii nitaiandika humu ambayo ni 1235678. Ukiangalia hapa ndio password ambayo inatumika katika simu yangu huku. So then baada ya hapo nita click next. Baada ya kuclick next, tayari ile Wi-Fi yangu nimeshakuwa connected na simu yangu kama unavyoona Galaxy A50 connected secured, tayari nipo connected. Ili kuweza kudisconnect kama ushamaliza kutumia unahitaji kudisconnect, utaweza kuclick tu hapa katika hii button ya disconnect, lakini sisi hatuhitaji, so tutakuja hapa, tayari tumeshaweza kuconnect. Una uwezo sasa kwenda kubrowse, wa kwenda kuingia kama YouTube, Google na kuweza kusearch vitu vyako mbalimbali. Na ukiangalia hii icon ya huku chini imeweza kubadilika na kuja alama ya Wi-Fi kuwa connected, na ukiweka mouse yako inasoma ile internet ambayo upo na access nayo, ambayo ni hapa ni simu yangu kwa sasa hivi. Nikiclick tena tayari naiona hii hapa kuwa connected.
So na uwezo wa kuingia katika kama Chrome, nikienda kusearch vitu mbalimbali na kuweza kutumia internet ambayo inapatikana katika simu yangu. So nitaingia hapa, mfano nitaingia katika YouTube, nitaenda kuangalia video mbalimbali na internet ambayo natumia hapa itakuwa ambayo inatoka katika simu yangu. Na njia hizi ambazo nimekufahamisha una uwezo wa kutumia hata kwa wifi nyingine, sio lazima iwe simu yako. Mfano kuna sehemu umekaa kama ni katika cave ama sehemu kama chuoni au wapi kuna wifi, basi una uwezo kuconnect kama password ya hiyo wifi unaijua, kufanya tu kupita njia kama hizo katika kompyuta yako. Sio lazima uwe na simu yako. Kama wifi tu unaijua ya hiyo sehemu na password unayo, basi una uwezo kuaccess internet kama hivyo ambavyo tumefanya humo. So tayari nimeingia YouTube na nina uwezo wa kuona hapa video mbalimbali kupitia tu internet ambayo nipo nayo katika simu yangu. Hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kuconnect wifi ya simu yako kwenda katika kompyuta yako, ama wifi yoyote ile kuconnect na kompyuta yako. Kama hii icon hutoiona hapa katika taskbar hapa chini, una uwezo pia wa kuja huku chini mwisho kabisa, ambapo hii icon ni icon ambayo ukiklik inashuka pazia kubwa. Hapa napo utakuja utakuta hizi shortcut. Kwa hiyo kama wifi hujaiona hapa, basi una uwezo kuja huku ka click, then ukaletewa hili, ukaja ukachagua hapa network, ukiclick network utapelekwa moja kwa moja katika sehemu ya wifi. So hapo utakuwa tayari umeshaweza kuconnect wifi katika kompyuta yako. Asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video mbalimbali. Weka comment kama kuna kitu unahitaji kukijua, unahitaji kufahamishwa kuhusu matumizi haya ya kompyuta na mambo mbalimbali, basi ningeomba utoe maoni yako katika comment ili tuweze kuja kufahamishana na tuweze kujifunza kwa pamoja. Asanteni sana.